Sikia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Yesu ni Bwana.
Bwana ni Yesu. Zamida ndugu yangu,
Umepotea?
nimepotea kweli na shukuru nimerudi hewani.
Hatimaye umeonekana.
Atosha jangwani.
Imekutoa huko ulikokuwa.
Imenitoa huko, imenifukunyua huko ndani.
Kabisa.
Nyabitocho, unapajua wewe?
Ulikuwa Nyabitocho?
Nyantira mwisho wa Tanzania.
Kwani unaendaga sehemu za nyanya tupo?
Ya upande wa kule ni kama nyanya ni nyingi zaidi. Nyantira, Nyabitocho, Nyamwaga, alafu kuna nyanani mwingine hapo. Wako wengi wengi kina nyanya kule.
Afu kwa nini Mara na Sengerema vijiji vingi vina nyanya?
Sasa hiyo kwa nini? Na kwa sababu mimi sio mhenga, naomba tuanze kipindi, muda unaisha.
Tunakukaribisha mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa AWR Tanzania na Rock FM, Mlinzi Ukutani. Na walinzi tuko tayari kuhakikisha kwamba lindo liko salama salmini. Na leo tunao walinzi wengi ambao tutakuwa nao, pengine kuna ambao umekuwa ukiwasikia tu wakiwa nyuma ya kamera, wakiwa kwenye vinanda. Sasa leo tupo nao.
Walinzi wengine, ingizo jipya.
Ingizo jipya. Yatosha jangwani, lazima tuwatoe huko.
Ni kama ingekuwa ni shuleni enzi hizo form 1 nyumbu.
Kwa unasema kina nani hapa?
Hapana.
Si hatujamtaja mtu.
Sijasema ya kabisa.
Hatujamtaja mtu. Sisi tumesema tuna ingizo jipya.
Ingizo jipya ndio.
Ila hatujamtaja mtu.
Walinzi wapya in town.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Devi, leo tunaye pia mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta.
Naam. Sawa.
Amewekewa mikono.
Nilitaka niseme neno lakini nimenyamaza kwa sababu ya mikono yake.
Hebu liseme tu.
Hivi kweli mlinzi mfupi anaweza akaona vizuri? Sawa. Karibu sana Pastor, karibu sana kwenye kipindi cha Mlinzi Ukutani.
Ya, hata hivyo Devi, urefu na ufupi mtu hupewa na Bwana, ila unene na uembamba ni mahusiano ya mtu na sahani yake. Kwa hiyo haya nayo ni maua. Mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia watu kwamba maua mazuri hayatazamwi kwa juu, maua mazuri yanatazamwa kwa chini. Kwa hiyo wafupi ndio wanaopamba dunia.
Wow. Hiyo nimeipenda hiyo. Maua mafupi ndio yanayoipamba
Ndiye anayepamba dunia.
Mimi ni Nyamitika Yora, niko na David Matiko, niko na Jacob Mang'ombe, alikadhalika niko na mchungaji Sadik Juma. Karibuni sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
David, kabla tujaanza tupate ombi kutoka kwa mchungaji.
Naam. Na kwa sababu yupo muombaji, acha atubariki kwa ombi.
Lazima tuombe.
Karibu.
Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya fursa hii adhimu na adimu na ya pekee. Tunapoendelea na kipindi hiki Bwana, tubariki sisi na mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kitendeke kuwa baraka hata sasa na hata milele, katika Kristo Bwana wetu. Baba nakushukuru, amen.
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 Amina.
Amen.
Tunakukaribisha wewe mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo. Haijalishi hupo ndani ama nje ya Tanzania. Uko Itilima, uko Nanjilenji, popote pale basi walinzi tuko hapa. Moja kwa moja sasa tuingie kwenye kipengele ambacho watu wengi wanakipenda, muziki na waimbaji.
Muziki na waimbaji.
Na leo tunaye mtaalamu wa muziki.
Yeah, tunaye Jacob Mang'ombe.
Hivi na yeye ni mwalimu wako?
Yaani mwalimu wangu amenifundisha fundisha baadhi ya vitu, lakini pia nimemfundisha fundisha baadhi ya vitu. Unajua mimi kwenye muziki ni mkubwa, basi tu tuna
Kwa hiyo nyinyi ni mwalimu mwanafunzi, mwalimu mwanafunzi.
Mang'ombe, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kipengele hiki ni cha muziki na waimbaji, na hapo tunajadili juu ya muziki.
Wengi wanajua kuhusu muziki na wanaimba. Tuna kwaya nyingi, kwa mfano hapa NGBF. Pastor, tuna kwaya ngapi ambazo zinategemewa kuhudhuria katika mkutano huu? Najua sio swali lako, lakini kwa
Nafikiri kwa ujumla ni kama kote ni kama 160 hivi.
160 hivi.
Lakini zilizokuwa zimeomba mwanzoni nafikiri zilikuwa nafika kama 300 na
Oh.
Sasa Mang'ombe, umeona kwa ukanda huu tu kwaya ni nyingi, na hivyo washiriki wengi wanajihusisha kwenye upande wa muziki,
Aha. Kabwebwe huwa anasema wanapenda kanisa lao.
wanapenda kanisa lao.
Yeah.
Baadaye tutamtafuta Kabwebwe aiseme hiyo kauli ili iwe na maana zaidi.
Kabwebwe, popote ulipo, anza kusogea hapa, kuna swali lako hapa.
Sasa Mang'ombe, hebu tuambie mnafanyaje kupata wimbo wa mkutano? Kwa mfano kwenye mkutano huu tuna wimbo mkuu
Na mikutano mingine pia huwa tunakuwa na mkutano mkuu.
na mikutano mingine huwa mnafanyaje ili kupata wimbo wa mkutano?
Mchakato ule unafanyikaje mpaka hatimaye mnasema huu hapa ndio tutakaotumia?
Mahali ambako mkutano unafanyikia huwa mara nyingi panakuwa na kamati ya mziki ambayo inakuwa imeshaandaliwa katika ngazi ya eneo husika, ni jimbo dogo ama kubwa, lakini katika eneo husika wanakuwa wameshatengeneza kamati. Ile kamati hufanya kazi na mimi kwa ukaribu, mimi kwa uwakilishi wa media na wao kwa uwakilishi wa jimbo lao. Kisha pande hizi mbili tunaamua wimbo utoke wapi. Sasa tunapendelea wimbo utoke miongoni mwa wenyeji wa eneo husika. Kisha ule wimbo ukishapatikana tunaucheki na kuona kwamba hivi unaweza kutufaa. Nakumbuka kwamba tukishasema itoke kwa wenyeji, kuna wenyeji zaidi ya mmoja, wenyeji kadhaa ambao huwa wanakuwa wameandika nyimbo zao, wanazipeleka kwenye ile kamati chini ya mchungaji ambaye anasimamia idara ya muziki. Zikishapokelewa pale, watajaribu kuona ipi ipi, lakini mchungaji anayehubiri mahubiri makuu hushirikishwa pia, naye hutoa maoni yake pia, na mimi kutoka upande wa media hutoa maoni yangu pia.
Okay.
Kisha hatimaye tunapata wimbo mmoja. Tukishapata wimbo mmoja tunautumia kama unafaa kutumika moja kwa moja, kama unafaa marekebisho fulani huwa tunayafanya. Na sasa mara nyingi mimi wanaingia kwenye kufanya sasa harmony upya, maana nimegundua mara nyingi harmony ndio huwa ambayo inakuwa changamoto kidogo. Kwa hiyo
Harmony ni nini hiyo? Shachanganya hapo tayari.
okay, harmony ni mwafaka kwa lugha ya Kiswahili na kimaana ni namna unavyopanga sauti ya pili, ya tatu, ya nne ama zaidi zikiwepo, ili kuweza kupata sauti kadhaa zinazosikika masikioni kwa utamu ama vizuri.
Huu wimbo tunaotumia ambao ni wimbo wa mkutano, wenyewe una sauti ngapi?
Huu wimbo una sauti 6.
Aha.
Hiyo ya
Naam.
Hiyo ya sita sasa, hiyo ndio anaimbaga Nyamiti hiyo, anaipigaga vizuri sana hiyo ya sita.
sita sasa. Kabisa. Niko vizuri.
Anaiweza sana hiyo ya sita. Okay, Kija huwa anaimba ya tano amesema. Leo yuko kwenye kinanda. Ni ya sita.
Hicho kinanda mimi nakionea huruma siku ya leo.
Okay, nini kinacho, kwa nini huu wimbo una sauti sita na sio nne tulizozoea, na hizo mbili zinazoongezeka ni ipi na ipi? Kabla tujaenda kusikiliza wimbo wenyewe pia.
Okay, katika wimbo huu safari hii kutoka hapa Kahama tumechagua kuwa na sauti 6 kwa sababu tulikuta kwamba wanaoimba ni wanaume watupu. Halafu idadi yao wako watu 8. Sasa kwa idadi ya watu 8 kwenye muziki kuna kitu kinaitwa texture. Ni kama ukishika hiki ni kitambaa, ukishika hii ni nylon ama plastiki, ukashika hapa ni chuma.
Chuma.
Vile katika hali ya kawaida kwamba texture ni namna unavyosikia, unavyohisi unapogusa kitu. Kwenye mziki hauwezi ukashika hivi, lakini kuna layers za kimuziki ambazo zinaweza kutengeneza texture kuwa nene au nyembamba, kuwa na texture ambayo imeshiba sana, imejaa sana ama ni nyepesi. Sasa wanaume 8 wakaimba sauti 4. Kumbuka katika hizo sauti 4 soprano hapo haipo.
Kwa sababu wanaume kikawaida hawaimbi soprano, ile sauti ya
Wanaimba nini? Ya kwanza.
juu ya kwanza ya mwanamke. Sasa tukaona kwamba acha tuwe na sauti sita ili tuweze kupata texture ambayo ina utajiri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kuwa na matabaka ama layers zaidi ya hizi nne ambazo tumezizoea, kwa sababu ukiwa na sauti nne na wanaoimba ni wanaume tupu, unategemea kusikia sauti ambazo zina ujazo sana. Lakini huo ujazo sana tunausikia ukiwa pia umeshikana sana.
Mm.
Hauna hiyo layer tunayoitafuta hiyo.
Ehe, umeshikana sana, haujaachana, hujatengeneza layers nyingi.
Mm.
Kwa hiyo tukiwa na sauti nyingi na wanaume hawa wote wanaweza kuziimba, na hata sasa tunaendelea na mazoezi ili waziimbe zote. Inawezekana hujasikia zote. Tunaendelea mazoezi ili zisikike zote. Lengo ni kwamba tuweze kusikia soprano, tuweze kusikia mezzo soprano.
Mm. Po mnaniacha.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine wanaosema sauti ya pili, tusipende kusema sauti ya pili
Tulia, tulia.
Mm.
kwa sababu inakuja alto baada ya mezzo soprano. Sasa alto sasa hatuwezi kusema ni sauti ya tatu, tumezoea kusema alto ni sauti ya pili. Lakini hapa alto sasa inakuja baada ya mezzo soprano.
Halafu
Kisha kuna tenor, kuna baritone, kuna bass.
tena.
Hizo ndo sauti ambazo tunazo katika wimbo wetu. Na sauti inayoongoza ama imeshikilia melody ya wimbo ni baritone na soprano.
Mm.
Tumezoea kwamba sauti inayoongoza ni soprano. Baritone sio sauti ya pili ya kiume kama wengi wanavyodhani. Baritone ni kima fulani cha sauti, kama ambavyo soprano pia ni kima fulani cha sauti.
Nimeona akija anajaribu kugusagusa pale ila bado.
Shule, shule, shule.
Hii ni shule.
Let's go to school.
Baba hadi Kiingereza.
Ana group moja ile inaitwa Let's Talk Music. Wadau watakuwa tutarudi kule ili tukujadili vizuri ulichokisema. Mang'ombe, swali langu la mwisho kabla tujasikiliza wimbo wenyewe.
Naam.
Kuna mkutano ambao wimbo haukupendeza, yani ulipousikia we mwenyewe na hamu ukahamu, lakini bado katika akili yako ya kimuziki ulihisi kuna upungufu fulani katika mikutano hii ya Net Event?
Rudia sasa swali ili kupata maneno vizuri. Wimbo ambao uliandikwa alafu tukauharmonize na haukupendeza au haukuwa harmonized na haukuwa harmonized.
Haukuwa harmonized.
Naam, upo.
Sitaki kujua. Ngoja nisiujue, maana nitaweka mada kubwa sana kule kwenye group, isije kaleta shida.
Kabisa kabisa.
Lakini basi asante sana kwa kazi yako kubwa ya kuhakikisha muziki unakwenda mbali sana.
Nashukuru sana. Naam, asante sana.
Una neno lolote kwa kabla sija
Mimi kwenye mziki ndugu yangu niache.
ya soprano?
Niache kabisa.
Haujapata chochote hata baratoni?
Niache. Mang'ombe ni mwalimu wangu, alinifundisha kwaya ushindi.
Baratoni chuo.
Lakini ilifika wakati yeye mwenyewe anashindwa niweke sauti ya kwanza au ya pili. Maana wakiimba ya pili nishahama.
Baratoni chuo hicho.
Na amesema tusiseme sauti ya pili.
Okay.
Na sitaki kuirudia.
Ni sauti ya tatu. Sasa sijui itakuwaje hapo. Lakini basi twende kupata wimbo mtazamaji na msikilizaji, na kisha tutarudi hapa kuendelea, na tukirudi tutakuwa na Kija Mpunzi atoke tu kwenye kile kinanda.
Mm. Atoke tu kwenye kile kinanda. Kitapata shida.
Mang'ombe rudi seme.
Mang'ombe arejee sehemu yake. Mm.
Mambo yanaweza kuwa magumu hapa.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani.
Twaishi katika nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu. Ni nini hatima ya yote? Bwana anasema kwa sauti kuu iliyojawa nguvu na mamlaka, Yote yatosha kuishi jangwani. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yuaja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Kwa muda mrefu umeteseka, umehangaika na ya ulimwengu. Mungu mwenye rehema akutafuta ili ukapate pumziko. Dunia na mambo yake vyapita, amua kumfuata Mwokozi Yesu, yatosha kuishi dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yuaja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yuaja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru. Inatosha sasa jangwani.
Ni radio
AWR Tanzania.
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.
Haya, tumevuta pumzi, tumekunywa kasturungi kidogo.
Wimbo huo Kenye rangi.
Ehe.
Wimbo huo sumusikia, lakini sauti sita.
Aise,
Lakini alisema bado nyingine hatujazisikia.
bado hatujazisikia. Kwa hiyo naamini tunavyoendelea kuanzia juma la pili na kuendelea, tutaweza kusikia sasa zile sauti zote jinsi ambavyo zimepangiliwa kwa uzuri kabisa kwa kazi nzuri ya Mwalimu Mang'ombe.
Huenda tutaendelea kusikia. Yeah. Kija karibu sana kaka.
Asante.
Habari za siku nyingi ndugu yangu.
Nzuri.
Mbona kama umechoka?
Inatosha kukaa jangwani.
Kwa kweli. Ukimwona tu unaona kama vile kweli ametoka jangwani. Amechoka huko alikokuwa. Karibu.
Asante.
Walinzi tuko hapa.
Haya.
Hii ya leo hii.
Leo kazi ipo.
Kweli yatosha jangwani.
Una neno gani kwa mtazamaji? Karibu sana, uongee naye angalau msalimie. Unajua tokea Baraka ameoa, Kija amekuwa mpole
Sasa muda sio rafiki.
Mpole sana, sio yule tulomzoea.
sana na ni kama vile muungwana amemwacha kwenye chama mwenyewe. Hebu fanya namna ise na wewe utoke.
Wako wawili na Revocatus na Kimbuya.
Wako wawili na level ya kazi ipo.
Ila Kimbuya alitangaza vita.
Okay.
Sasa ngoja tumsubiri ndugu yangu.
Pastor, unakumbuka kuna lile neno linasema wenye dhambi wakikushawishi basi tusikubali baba, tutazame.
Usikubali. Ila kuoa oa bwana, hiyo sio dhambi.
Asante sana Pastor. Pastor, wewe ni mtu wa maana sana. Huna baya.
Yeah, aoe Kija. Yeah.
Vipi?
Mimi niko tayari.
Tuko na mchungaji Halidi hapa.
Tuko na mchungaji Halidi. Lakini ninajua Nyaka
Nilikuwa nashangaa hivi Kija amekwaje leo? Kumbe hauumwi, uko vizuri.
ninaumwa kweli.
Unaumwa.
Naumwa.
Ajisikii.
Wajisikii.
Sijisikii.
Tutamnunulia cabbage.
Takunulia cabbage upate kidogo.
Niletea hata visahani vitatu vya wali safi.
Visahani vitatu vya wali na vifanta viwili.
Vya wali na maharage robo.
By the way, sijajua kwa nini kiporo cha wali na maharage huwa kinani na chai ya strong.
Na chai ya strungi.
Vimetukuza hivi vitu.
Hiyo
Alafu nikasikia Janabi anasema bwana
Kipolo ni safi.
kiporo ni safi eh?
Safi.
Haina shida.
Pigeni kipolo.
ila sasa inategemeana unapiga kipolo unaenda wapi?
Jamani, tuheshimu ibada, leo ni Jumamosi.
Kwani kipolo na ibada vina shida?
Sasa pastor, huwa tunakuwa na vipengele hivi
Ndio. Sawa. Vipengele vinne.
vinne.
Sawa.
Kipengele cha kwanza tumekimaliza na mang'ombe.
Sawa.
Sasa tunaenda kipengele cha pili.
Sawa.
Na hapo kwenye kipengele cha pili tunatamani kusikia moja ya hotuba ambayo ilitolewa hapa Nyahanga na mchungaji Magulilo Mwakalonge, katibu mkuu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania, Anko.
Anko.
Na alikuwa anasema
Sio mjomba.
sio mjomba, mjomba anachapa.
Mjomba hapana.
Anko.
Anko achapi, anatoa hela.
Anko hachapi, anko ana hela, anatutoa out, lakini mjomba
Anko.
Na mjomba kwanza hana gari.
akifika
Wajomba tuna kazi.
Itwa mjomba kataa.
Mjomba hana gari.
Sasa
Shangazi na anti wenyewe wakoje?
shangazi na anti anatoa out na
Okay.
shangazi anafinya.
anachaga hela. Shangazi anafinya.
Hivi ule mfuko wa shangazi kaja?
Sasa ndio huyo shangazi sasa.
Nimekuja hamjanisalimia, hamjanipokea.
Njoni hapa. Huyo ndo shangazi.
Mimi ni baba yenu. Hamjaniona. Mkinidharau mimi hata baba yenu hamtamdharau, hamtamheshimu.
Huyo ndio shangazi.
Huyo shangazi kafika hapo.
Lakini anti anasema hello Dave. How are you? Long time no see you.
Kiingereza kingi. Acha we.
Hey.
Twende kwenye ubiri la anko kwanza.
Sasa twende kwenye ubiri la anko, tukirejea tutaendelea na kurasa mbili ambazo zimesalia.
Zimebaki.
Wapendwa, katika ulimwengu tunaoishi leo, wapo watu wachache sana wanaostahili kuaminiwa, ambao ndio yao ni ndio, la yao ni la. Wapo watu ambao hata akikwambia ndugu yangu nitakuombea, ndiye amemaliza, yani ndio kuisha, hakuna maombi hapo. Yani ndio aliposema ndio amemaliza tayari hapo. Hata ukimwambia basi kabla hujaondoka tuombe, hata hilo alilokuambia atakuombea analisahau hata kwa ombi la hapo hapo. Ahadi za uongo na viapo vya uongo vimekithiri sana ulimwenguni. Ni ngumu kujua nani anayestahili kuaminiwa. Ni nani ambaye akiahidi kwamba nitafanya kweli atafanya. Viongozi wengi madikteta, wakati wanaomba kura waliwaahidi wapiga kura wao mambo mazuri mno. Waliwaahidi maisha ya upendo, maisha ya amani, walitoa ahadi nyingi. Wengine hadi walitoa machozi kuonyesha uchungu walionao kwa wale ambao wanawaomba wawapigie kura. Lakini walipoingia tu kwenye madaraka walikuwa wakatili, wabaya, waliwaua na waliwaangamiza wale waliowaahidi kuwafanyia mambo fulani fulani. Leo tumekumbushwa siku ya harusi, ile siku ambayo tulipeana ahadi, ile siku ambayo tuliahidiana vitu mbele ya mashahidi wengi. Huenda kama kuna mahali ambapo ahadi nyingi huvunjwa ni kwenye ndoa. Na tumekumbushwa na mtumishi wa Mungu Mama Urio, na anazidi kutukumbusha tena na tena utakatifu wa zile ahadi tulizopeana. Nyingi zinavunjwa bila huruma na watu hata hawawazi mara mbili. Wengi wetu ambao tayari tumeoa, siku moja tulisema, mimi fulani bin fulani nikiwa mbele za Mungu na washahidi hawa, na kutwaa wewe fulani bin fulani Kuwa mke wangu au mume wangu, kuwa nawe na kuambatana nawe kuanzia leo hata siku zote zijazo, kwa hali njema, kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umasikini, nikupende na kukutunza katika ugonjwa na katika afya, mpaka nini kile? Mauti, kifo tu ndicho kitakacho tutenga. Na hii ni ahadi yangu ya dhati kwako. Na kanisa linasema amen. Lakini huwa ni mapema sana tunasahau. Ugonjwa ukija, umasikini ukija, tunasahau, na zile ahadi tunazivunja. Wengi huzivunja hizi ahadi kirahisi kweli. Tumesikia kutoka kwa viongozi wa jamii na taifa ya kwamba nchi ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania mwaka 2018 kulikuwa na talaka 397 kila mwezi. Kila mwezi nchi ya Tanzania ndoa 397 zilikuwa zinavunjwa kwa talaka. Hizi ni zile zilizosajiliwa, bado hizi zingine sasa. Mwaka 2021 ndoa 523 zilikuwa zinavunjwa kila mwezi. Mwaka 2022 zikapungua kidogo, 345 kila mwezi talaka. Dar es Salaam peke yake, mji wetu mkubwa, mwaka 2022 jiji la Dar es Salaam peke yake ndoa 300. Dar es Salaam peke yake, jiji la Dar es Salaam, ndoa 300 zilikuwa zinavunjwa kila mwezi. Na kwa mwaka wa 2021 kati ya ndoa zile 523, zile talaka, 50% ya hizo talaka zilikuwa zinaombwa na wanawake. Yalikuwa magumu, wanaume wamevunja ahadi, wamejaribu kusaidiana, imeshindikana. 50% ya kina mama wakasema hatuwezi, na hao ni wale wenye umri kati ya miaka 25 mpaka miaka 54. Wakasema hapana, hatuwezi, ndoa zikavunjwa. Wenzetu jirani Kenya, hali yao haikuwa nafuu kutuzidi. Mwaka ule wa 2020 Kenya ndoa 3476 zilivunjwa, ni kama ndoa 290 kwa mwezi. 2021 wakapanda ngazi, ndoa 4987 zilivunjwa, ni kama ndoa 415 kila mwezi. 2022 wakapanda ngazi, ndoa 5611 zilivunjwa, ni kama ndoa 467 kila mwezi. Kenya kila nyumba 18, kila kaya 18, kaya moja inaongozwa na aliyeachwa au waliotengana. Na katika ndoa hizi wapendwa, tulichanga michango, tulicheza, tulifurahi, tulikula na walipeana ahadi, lakini matokeo yake ziliishia kuvunjwa. Na walipouliza nini kilisababisha zivunjwe, ni yale yale, ukatili, Vipigo yale yale yaliyosemwa kwenye ahadi ndiyo yamechangia kuvunjika kwa ndoa nyingi namna hii. Uzinzi, uasherati, kutelekezana ndivyo vilileteleza kuvunjika kwa ndoa nyingi namna hii. Lakini habari njema, Mungu anao waaminifu. Mungu anao waaminifu ambao wakitoa ahadi zao wanaaminika. Kisa kilitolewa cha tetemeko kubwa lililowahi kutokea mahali fulani. Kijana huyu mdogo baba yake alimpeleka shuleni, akamshusha, akamwambia, mwanangu, nitakuja kukuchukua baadaye. Na tetemeko lilipotokea, shule hii ikaporomoka chini, wengi walipoteza maisha, watoto wadogo walifunikwa na vifusi. Shughuli za uokoaji ziliendelea siku ya kwanza, siku ya pili, na hii familia walikuja wakisubiri huenda wataona maiti ya mtoto wao au watabahatika kumkuta akiwa hai, lakini hilo halikutokea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wakati wameenda kukata tamaa na waokoaji wameanza kutangaza kwamba sasa shughuli za uokoaji karibu zitaisha, waokoaji wakasema, tunaona kuna mtoto mwingine yuko hapa. Lakini nao walikuwa wanajua haiwezekani siku hii ya tatu wakamkuta yuko hai. Lakini basi wakawa wanabahatisha kuchimbua, kuchimbua, na hatimaye wakagundua mtoto bado yuko hai. Wakajaribu polepole kumtoa, na walipofaulu kumtoa wakamweka kwenye ambulance, wakamkimbiza haraka hospitali, akapata huduma ya kwanza, akasaidiwa. Mtoto alikuwa bado yu hai. Waandishi wa habari baada ya mtoto kupata nguvu wakaja, wakashangaa mtoto huyu. Wengine walikuwa wakikutwa wamelia, vumbi ziko mdomoni, wamepiga kelele, matope yako machoni, maana machozi yamechanganyikana na vumbi, wamelia. Lakini aka katoto kakavu kametulia, akaja panic. Hasa waandishi wa habari wakatamani kujua, mtoto, wenzio wanalia, wenzio, wewe mbona umetulia hivi? Haukuwa na wasiwasi, haukulia, haukuogopa? Mtoto akasema, la, sikuogopa. Kwa nini? Kwa sababu baba aliniambia atakuja kunichukua. Aliponiacha shuleni aliniambia atakuja kunichukua. Nilikuwa namsubiri baba yangu. Nilikuwa namsubiri baba yangu. Watoto wako wanakuamini, ahadi yako ni ya kweli. Wanaweza wakawa na uhakika ulichokisema ndicho utakachokifanya. Mtoto huyu anaonyesha kumbe wapo waaminifu. Mwanadamu alipoanguka dhambini, Mungu wa mbinguni alitoa ahadi. Alitoa ahadi. Na leo tunaongea habari za ahadi tamu ambayo imetolewa jangwani. Alikuja katika jangwa tulilobebwa na Ibilisi, akatoa ahadi, ahadi iliyojengwa juu ya maneno yaliyo bora, yenye nguvu, yaliyotoka ndani ya moyo wa Bwana Yesu, yasiyodanganya, yasiyo tu ya kupepesa midomo. La, alitoa ahadi. Na ahadi hii Biblia imetumia neno agano. Agano ni wazo kubwa sana ambalo ndani yake zipo ahadi. Mungu alitoa agano. Alitoa agano na mwanadamu kumhakikishia kabisa, kama baba anayeandika wosia kabla hajafa, ya kwamba pamoja na tatizo lililokukuta, pamoja na kufungiwa kwenye gereza ili la jangwa, hii ndiyo ahadi yangu kwako. Mungu wa mbinguni alitoa ahadi, na ahadi hii ni bora katika wazo kubwa la agano. Na ili wazo huwa linawasumbua Wanafunzi wengine wa Biblia, hasa wakisoma fungu kama hili la Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 13. Wakisoma fungu kama hili huwa wanahangaika sana. Waebrania 8:13, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Aliposema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Na wengi wakilisoma hili fungu wanasema, oho, kumbe hakuna haja ya vitabu 39 kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, maana Biblia inasema lile agano kumbe ni kuukuu, kumbe hakuna haja ya kitabu cha Zaburi wala cha Isaya, kumbe hakuna haja ya amri zile 10 za Mungu, kumbe hakuna haja ya kitabu cha Ezekieli, kumbe hakuna haja ya visa vya wana wa Israeli, maana hivyo ni kuukuu, vimechakaa, hivyo vinatoweka, na huenda tayari limeishatoweka. Kwa hivyo Biblia kweli bila ya kweli ni agano jipya, kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, maana lile la kwanza kuukuu.
Kia habari njema za mlinzi ukutani.
Kiukweli ni kwamba tunaelekea kwenye siku ya madawa duniani mwezi huu Mei. Kwa hivyo hapo baadaye tutawataarifu tu watu ni tarehe zijazo hapo, David.
Siku za madawa.
Yes. Siku ya madawa duniani, upingaji.
Kupambana upingaji wa matumizi ya dawa za kulevya.
Sasa ulikuwa hujaweka vizuri siku za madawa.
Shida unajua David, umekaa sana Arusha.
Kwa hiyo
Sasa tuna
Ndio swali hilo na mimi nilikuwa nataka niulize. Kwa hiyo
kwa hiyo yaani unaposikia madawa ile moyo ya kwamba tupingane na madawa inakuja juu hivyo.
kwa wani wanakuwa wanapingana kidogo. Kuna moyo unasema tupinge, mwingine unasema tusipinge.
Anapingana. Yani ule moyo wa kwamba ni kweli, yani ili swala la kupinga matumizi ya madawa inatakiwa tuliingilie vizuri.
Na tuko nalo sambamba, lazima tupinge.
Sambamba.
Nye anayewafaa ni daktari wa afya ya akili.
Dr.
Sasa hapo sasa bado tunaendelea kula magombo na tutabarikiwa zaidi na zaidi na bila mpaka siku 21.
Pasco. Mpaka siku 21 zifike, afya yetu ya akili itakuwa sawa.
Turudi kwa mchungaji Haridi, ni kama tumemwacha sana
Sasa tumemaliza neno la uzima, tunaingia kwenye kipengele cha
Ndoa na malezi.
hapo sasa.
Karne 21.
Karne ya 21.
mimi sijasema
Na hapo panakugusa.
Mama anaopiga mwingi. Ngoja pastor.
Naam.
Hivi ndoa kwa mfano, familia ni moja ya wadau wakubwa katika idara ya uwakili.
Ndio.
Kwa nini?
Tunapozungumzia swala la uwakili, tunasema hiyo ni totality ya Ukristo. Ni jumla ya Ukristo wote. Kwa hiyo kwa sababu familia ni watu wenye mpango wa kwenda mbinguni na tiketi ya kwenda, watu nawaambia watu injili inawaleta watu kanisani, ila kututoa kanisani kwenda mbinguni ni uaminifu. Kwa hiyo familia ni mdau, maana wanapaswa kuwa waaminifu, kwa sababu wakili ni jumla ya yote. Kwa hiyo ni wadau ili tuondoke. Ndio.
Na okay, asante pastor. Nilipenda somo la mama alisema kwa maana jinsi hii Mungu alianza kuupenda ulimwengu na baada ya kuupenda ulimwengu akatoa. Kwa mwanaume anapopenda akatoa vyote ni sahihi?
sasa vyote, subiri subiri pastor, mtego huo, vyote vipi sasa mwanaume anavyotoa?
Swali lako liko very cruel. Yeah, ndio maana nilikuwa nasema ni swali mtambuka, yani limekaa namna fulani. Lakini kwa sababu maana yenye maana na mzungumzaji, labda tumrudie David aliweke vizuri swali. Vyote, maana neno vyote hapo ndio la kuliangalia sana, kwamba akatoa vyote vipi?
Vyote vipi?
Lakini mbona mmezungushia hivyo vyote sana? Nilikuwa na maana
Hiyo ndio insert.
Ya, maana pia Devi
hii kwamba huyu mtu aliyependa akatoa na akasahau kutoa kwa Mungu wake, huyo tunamtem kwenye grupu gani?
ndio. Huyo nafikiri atakuwa bado hajaelewa nini anachopaswa kufanya.
Yaani
Yaani anatoa kwingine, hiyo ni ibada ya sanamu sasa.
hapo hajatoa bado.
Maana kinachomstahili Mungu kinapaswa kwenda kwa Mungu. Ukikielekeza eneo tofauti ni ibada ya sanamu.
Aha.
Ndio maana nimesema hajatoa.
Ndio maana umesema hajatoa.
Yaani kwenye masuala ya utoaji, David, njoo.
Lakini basi ninashukuru sana Pastor Alidi, umelijibu vizuri. Nilikuwa nakupeleka sehemu ngumu fulani hivi, ungeingiamo.
Pastor ni nani? Yuko vizuri.
Amenigutukia mapema. Kija unatoa.
Mimi ni kawaida yangu. Hata sasa hivi ninatoa hiki kipengele cha ndoa na malezi na kusogeza kwenye hatua kwa hatua.
Okay.
Mbona kama umetupiga?
Hapo umetupiga baba.
Ni kawaida yangu. Lazima ukikaa vibaya upigwe.
Ila nilipenda ule msemo wa mama alisema ukiona mwanaume amenyoa akaachia katikati mkimbie.
Mkimbie, hana hela ya kunyoa.
Sasa kija sasa hapana, tuachane na hiyo. Twende kwa mama tusikie.
Mchungaji Haldi, Mama Debora Urio anatupatia furaha katika familia zetu.
Ndio. Kweli.
Anahakikisha kwamba anataka kututoa katika jangwa la familia. Na katika tu mianzo ili juma la kwanza amekuwa akitoa masomo kadha wa kadha. Lakini alipogusia lile somo la familia, na niliona kwamba hata waliokuwa wameketi hapa kituo kikuu ni kitu ambacho walikifurahia sana. Kwa muktadha wa somo lile la familia, na idara yako ya wakili pia inaingia ndani ya familia. Wakati tunaandaa msikilizaji na mtazamaji apate pia tumrejeshee lile somo, pengine unatamani kumwambia nini huyu mlinzi ambaye anatufuatilia kwa njia ya runinga, lakini na anayetufuatilia kwa njia ya redio kuhusiana na familia?
Bila shaka alikuwa anamaanisha pale kwenye wakili, anayemaanisha huduma binafsi. Namuelewaga sana Nyamiti. Pastor.
Ilikuwa ni nilikuwa najaribu hapa sasa mbwambo atanitazamaje nikianza.
Alikuwa anaiweka. Hapo sasa hakutazami, tuendelee.
Sawa, sawa.
Hakutazama. Ilikuwa ni huduma binafsi.
Ilikuwa ni huduma binafsi.
Ni huduma binafsi. Ya ukweli ni kwamba imetendeka baraka sana. Ikiwa swala la familia litapona, basi chansi ni kubwa sana watu wengi wataokolewa. Na unajua ushuhuda uliopo, huyu mama anapoendesha hivi hapa sokoni, ndani ya soko la hapa Kahama, kuna jamaa mmoja ameunganisha Bluetooth na kasabufa kake. Na wanaume wamekaa hapo, kwa msemo wa sasa imesikika wakisema Mama Urio ajengewe sanamu.
Lipigwe sanamu la Mama Urio
Yani eti wajenge sanamu hapa mjini hapa Kahama. Bahati mbaya hatuna roundabout. Au nyinyi mmewahi kuiona roundabout hapa kwetu?
hapa Kahama.
Hapana.
Ukiona nakupa 100.
Lakini kuna fedha za mradi wa World Bank zinakuja, nafikiri tupo kwenye mchakato wa Smart City. Nafikiri tutaipata tu.
Basi.
Lakini wao lugha hii inakuja kwamba ajengewe sanamu kutokana na kile ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini, mkutano huu umeandaliwa kwa namna ya pekee. Moja, tunatibiwa akili.
Ndio.
Tukitibiwa akili, familia zinaseto. Familia zikiseto, hawa watu watatafuta fedha, hawa watu watapata nguvu ya kwenda kuinjilisha. Wakiinjilisha, idara ya huduma binafsi inakuwa imeshatoka tayari. Kwa sababu huduma binafsi inadili na nafsi. Kila aliye hai atakapohusiana vizuri akaseto, tunaona mchango mkubwa ukitokea, familia kwa familia wakiletwa hapa na kubatizwa. Kwa hiyo mchango ni mkubwa.
Amina.
Mchango ni mkubwa.
Haya, twende kwa Mama Urio, alafu tukirudi tutakuwa na mgeni mwingine tena hapa.
Familia ni nini? Familia ni muunganiko wa watu wanaohusiana, wenye mahusiano ya karibu ya damu pamoja, kuishi pamoja. Tunafahamu kwa wale watoto wanaosoma shule aina za familia. Mimi nitakumbusha aina nne za familia. Aina ya kwanza ni familia ambayo ina mke na mume tu, couple family. Familia ya pili ni ile familia ambayo ina mke, mume, yani baba, mama na watoto. Hiyo tunaita nuclear family. Alafu familia ya tatu Ni familia ambayo ina baba, mama, watoto, binamu, babu, mjomba wake na jirani, shangazi, hizo zote extended family. Lakini pia tuna familia nyingine aina, ni familia ambayo ina baba tu na watoto au ina mama tu na watoto, single parent. Sasa basi, kwa sababu leo ni siku ya familia, tutaangalia mchango wa wazazi, mahusiano yao na amani yao, kuachana kwao, namna kunavyoathiri watoto. Lakini pia ule ukaribu wao na watoto au kuwa mbali na watoto wao, namna ambavyo kuna athiri familia au watoto. Mzazi au mlezi, yeye anawajibika kuendelea kuimarisha malezi na matunzo ya mtoto. Tunawakumbusha wazazi na walezi kumpatia mtoto mahitaji yake yote ya msingi, kuimarisha ulinzi wa mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili na kujenga tabia ya kuwasiliana na kuzungumza na mtoto mara kwa mara ili kujenga ile bond, mahusiano ya karibu. Sasa hapa wazazi wengi wana kazi nyingi. Wazazi wengi wako very busy, busy for nothing. Wanatafuta pesa alfajiri mpaka usiku. Usisahau ya kwamba tunasoma katika Mithali 22 na fungu la 6 ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Lakini pia watoto hawa wanategemea, tabia yao yote inategemeana na wale wanaomzunguka, ambao wa kwanza ni mama na baba, alafu na ile jamii yote inayomzunguka. Kwa hiyo baba na mama wanapoacha jukumu la malezi mikononi mwa dada, mimi huwa nawaita Lea, mikononi mwa Lea, Lea ambaye hana elimu yoyote, hana ujuzi wowote wa kulea mtoto, huyu mtoto anabaki bila kuwa salama, hawi salama huyu mtoto. Sasa basi, ni nini kifanyike? Mahusiano mazuri ya mke na mume yanatengeneza watoto wenye afya njema ya kiroho, kiakili, kimwili na kila nyanja. Watoto wanapobaki bila usimamizi, wanapoangalia vitu visivyostahili, watoto wengi wazazi kwa kutokuelewa, anamwambia angalia TV, mimi nina kazi, lakini haangalii kule kwenye TV huyu mtoto anaangalia nini.
Sikia habari njema za mlinzi ukutani.
Haya.
Tumevuta pumzi, tumerejea.
Tumerejea.
Tumerejea. Yeah.
Kama nilivyowatoa kwenye kipengele cha ndoa ndivyo ninavyowaingiza kwenye kipengele cha hatua, afu twende nyumbani.
Baba, tupitishe kwenye hatua.
Hatua kwa hatua, si tunaye mchungaji Sadiki. Na huyu ni mkurugenzi sasa wa huduma binafsi. Pale kwenye wakili tunaweka huduma binafsi.
Ndio.
Na hapa tunatamani kuzifahamu zile hatua ambazo zilipigwa kutoka hapa kwenda ni wapi kule ambako kambi ya afya pia ipo? Bila kambi mtaa wa Mse.
Ya, kambi la afya liko hapa Kahama, lakini pia tuna kambi nyingine liko Mseki.
Mseki, nilikuwa nitafuta Mseki.
Ndio.
Ilikuwa inakuja mseto kuliko Mseki.
Ni Mseki.
Si mgonjwa na umezoea kunywa dawa za mseto.
Halmashauri ya Ushetu kule.
Hamna, kuna ule wali mseto unajua. Mama wao wanachanganya na vimara inapigwa au kunde.
Tuendelee na mchungaji, tuendelee na mchungaji.
Chap chap.
Mchungaji, nilitaka nimuulize sama nikija.
Sasa karibu hapa.
Mpaka sasa wameshabatizwa wangapi kwa hapa NGBF?
Ya mpaka jana saa 12 jioni watu 1015 walikuwa wameshabatizwa. Naona nilikuwa naangalia kumbe saa haipo, lakini basi.
Jana walibatizwa wangapi?
Jana kwenye kituo hiki peke yake tulibatiza watu 50 na mtu mmoja.
Jana yenyewe. Yes.
Maana ukisema 51 hao wanakuwa sio watu. 50 na mtu mmoja tuliwabatiza hapa.
Na mtu mmoja. Okay.
Na unajua mkakati wao ni kwamba Pasta Aridi nguo zake za kubatizia ziko pale.
Ndio. Yaani mi nguo yangu ya ubatizo inaishi kisimani.
Kisimani.
Kiasi cha kwamba hata sasa hivi mpenzi mtazamaji akiwa tayari,
Atutumie ujumbe tu sisi.
mimi niko hapo.
Akukute kisimani.
Kwa hiyo hata jana ulibatiza mwenyewe?
Jana tulikuwa kama wachungaji wawili.
Oho.
Wawili ya. Lakini mwenzangu alibatiza baadaye Akapata dharura akaniacha kisimani.
Mhm.
Kisimani ukamaliza.
Ukaendelea.
Nikaendelea.
Ni ushuhuda gani ulionao katika ubatizo ambazo zimepita?
Wakati jana ninabatiza,
Mm.
unajua kisima kile nacho ni cha aina yake, ni kizuri.
Mm.
Lakini pia ukiwa unabatiza ndani watu unawaona kwenye kioo, kupitia kioo.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kwa kulikuwa na dada mmoja wakati nawabatiza wenzake akawa anatabasamu sana.
Mhm.
Nikamwashiria kwa mkono kwamba nikimaliza hawa wewe unafuata.
Mm.
Nataka nikuhakikishie mlinzi kwamba yule mtu nilimbatiza.
Amina.
Yani nilipomaliza nikapanda nikaja nikamwambia kama nilivyokuambia unasemaje? Akasema pastor nibatize, nikambatiza.
Acha basi.
Lakini pia kuna mwingine ambaye yeye ilikuwa ajabu kidogo.
Mm.
Ehe.
Tayari ameshaamini.
Mhm.
Lakini kuja kubatizwa ikawa ni jambo lingine. Ameshakuja na nguo za kubadilisha ameziweka begani.
Mm.
Mm.
Namwambia sasa twende tukabatizwa, anasema mimi sasa hapo nimebadilisha maamuzi.
Mm.
Ah, ah.
Ananiambia mimi nabatizwaje? Yaani sijawahi. Nikamwambia ndio unapaswa kuwahi kubatizwa.
Mm. Mm.
Akanambia pastor tufanye hivi, twende tukaone hayo maji yako unayobatizia hayo.
Mm.
Kwa tukaenda nikamwonyesha maji, akamwambia niambie utanibatizaje? Nikamwambia nitakubatiza vizuri, nitakutoa vizuri. Akaniambia basi twende unibatize.
Hapo sawa.
Mm.
Nikambatiza.
Alipopata orientation akasema sawa.
Yeah.
Yaani aliona nadharia akasema sasa twende na vitendo.
Ndio, yeah.
Yeah.
Mm.
Nyaka, ni kwamba taarifa hizi na zingine nafikiri tunalo jukumu la kuziandaa vizuri na kuzifungasha zikawa katika kifungashio kimoja ambacho kimeshiba.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu ya muda ninadhani ni vyema tukaishia hapa, lakini Manase Lusaka ataendelea kutupatia taarifa za hatua kwa hatua ambazo anazipiga na kusogea kwenye vituo vingine kadhaa nje
Mm. Mm.
Mm.
na hiki kituo kikuu.
Mm.
Kwa hiyo kwa huu muda Nyamiti, tumruhusu tu mchungaji atuambie kuwa imetosha sasa kukaa jangwani, na zile hatua ambazo taarifa ambazo zitakuja kupitia hatua kwa hatua
Mhm.
Mm.
tutamfikishia msikilizaji na mtazamaji kwa juma lijalo.
Mhm.
Na hivi sasa ninatamani nirejeshe kwako sasa hiki kijiti cha hatua kwa hatua, mlinzi mkuu.
Mimi ni shukuru walinzi kushiriki nasi. Maana bila walinzi mlinzi haipo.
Ya kabisa.
Lakini pia Jacob Mang'ombe tumshukuru kwa dhati, ametupitisha kwa uzuri katika kile kipengele cha mziki na waimbaji. Mchungaji Halid ametupitisha kwa uzuri katika hatua kwa hatua, lakini kija tunatambua na majukumu mengi, lakini umefika hapa kuungana na walinzi.
Hapo kwenye majukumu sasa.
Ndugu yangu David Matiko, unajua majukumu yake, sitaki kuyataja.
Ya yani
Abishagi.
Lakini amefika hapa. Bishagi Mpok,
Yauze na director Rebecca Wairaha.
Yauze Bryson, Director Rebecca Waira, lakini bila kumsahau Benson Mwakalinga Mwarutonda.
Sasa kwa Mwarutonda
hapo kwenye Marutonda.
Abraham William alikuwa anahakikisha kwamba walinzi tuko salama.
Anatuombea.
Revocatus Kimbuyi alikuwa pembeni pale, lakini Esther Malekana niliona pia anahakikisha usalama wa walinzi uko vizuri. Sifaeli Ngolo hakuwa mbali kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Yeah.
Lakini Lameki Kabwebe, Liahaki Makasa.
So Kabwebe, Kabwebwe.
Kabwebwe.
Eliaki Makasa.
Makasa, tuendelee.
Shida ni kwamba alishazoea yale machangizo.
Fulani njoo, njoo toe, nimewakalili kabwebwe.
Njoo toe. Hatutamaliza sasa hivi.
Mimi ni Nyamiti Kayola,
Hatutamaliza saa hizi.
Kijamaliza.
tukutakie wakati mwema.
Mungu mwema akutunze.
Kia habari njema za mlinzi ukutani, tena taarifa za viwango bora, nyimbo na mahubiri na matukio mbalimbali. Ni radio
AWR Tanzania
na Hope Channel Tanzania.
Mlinzi Ukutani.